Naam, ni viwanja vya KMC na si Meja Isamuhyo kama vile wana Simba wanavyoonekana huko, lakini hapa tumekutana na moja ya shabiki wa Simba Sport Club, shabiki kindakindaki. Sisi tunapenda kumuita mzee wa kujichora. Popote huyu utakapomuona utamwona kajichora. Hii wanaita nguvu moja, Mo Simba. Mo Simba, tunaanza na hii nguvu moja. Unahisi Simba sasa hivi ipo kwenye nguvu moja kama ilivyozoeleka?
Binafsi bwana, kuna vitu vingi vinaendelea sana. Unajua niseme ukweli kwamba unajua watu wengi hawajui.
Ukweli usemwe.
Ukweli useme, unajua watu wengi hawajui tatizo liko wapi. Simenielewa? Mimi binafsi kuniuliza kwenye swala la nini kwenye uongozi wa Simba au kwenye kwa ujumla wote kwenye klabu ya Simba Sports. Mimi naweza watu wanamlaumu sana Mangungu, wanamlaumu sijui nani, lakini nikwambie kuna vitu umesikia, kuna vitu vitatu au vinne, simenielewa.
Lawama kwa Mangungu imekuwa nyingi sana.
Namba moja, ikiwa na viongozi wale ambao wamepita wastaafu wale wa Simba Sports, simenielewa. Wale kwa namna moja au nyingine wanasababisha Simba yetu kufanya nini? Kufanya vizuri, kwa sababu kufanya vibaya, simenielewa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hawana ushirikiano na uongozi ambao unaongoza timu, simenielewa.
Kufanya vizuri upo sasa hivi
Kama ungekuwa na ushirikiano, haya yote yasingeendelea, kwa sababu wewe kama ni kiongozi mstaafu unaitakia mema Simba, huwezi kuzungumza mambo mengine tofauti na Simba ukiwa nje ya Simba. Simeelewa? Wanaojenga Simba ni sisi wenyewe, ambao tutaibomoa ni sisi wenyewe. Kwa wale viongozi ambao wastaafu wanahusika kwa namna moja au nyingine kuweza kuharibia uongozi ambao unaongoza Simba sasa hivi, kwa uongozi wa sasa hivi. Simeelewa? Kwa sababu kama angekuwa kweli wanaitakia mema Simba, yasingetokea yote yanayotokea. Simeelewa? Yote yasingetokea. Kwa hiyo mzigo mkubwa anaobeba nani? Mangungu, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa wanachama. Simeelewa? Kwa mimi binafsi naweza kusema viongozi husika wanahusika. Ukija kwenye swala la pili, swala la pili naweza nikasema kwa Selemani Matola, simenielewa? Selemani Matola binafsi wamepita makocha zaidi ya 9, simenielewa? Zaidi ya 9 makocha akiwa kocha msaidizi, simenielewa, akiwa ndani ya Simba Sports. Katika hao makocha 9 yeye akiwa kocha msaidizi ndani ya miaka 6, simenielewa? Sijaona mabadiliko yoyote yale.
akiwa Selemani Matola, hujaona mabadiliko?
Kwa sababu nikuambie kitu kimoja, Matola leo hii tunavyozungumza tutakiwa tumuone ana mafanikio makubwa akiwa Simba au nje ya Simba, simenielewa? Kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza Chelsea, fullback wa kushoto anaitwa Filipe Luis, simenielewa? Yule alikuwa mchezaji wa Flamengo, alikuwa mchezaji wa Chelsea, Atletico Madrid, akaondoka kule, akarudi tena kwao Brazil, akachukua Flamengo ya watoto under 17, under 20, akachukua, akapata mafanikio, wakampandisha timu kubwa, akachukua ligi, akachukua na yale mashindano ya Amerika yale.
Mafanikio yameonekana.
Mafanikio yameonekana. Sasa leo nikutajie Selemani Matola na mafanikio gani?
Unahisi kwa nini sasa Simba wanaendelea kumtumia au kumng'ang'ania au kumwamini zaidi ya kumwachia hii timu?
Sasa hiyo sijajua kitu gani ambacho kinafaisha leo mpaka leo akae pale.
Ila nyie mashabiki hamuhitaji yeye aendelee kuwepo kwa sababu hamjaona mafanikio yote.
Mimi binafsi nimesikia, sio kama sihitaji, nataka nione amebadilika nini ndani ya makocha 9 waliopita akiwa yeye kocha msaidizi, kitu gani kaongeza na kitu gani kapungua. Je, katika hii miaka 6 kitu gani kaongeza, kitu gani kapungua? Hakuna zaidi ya kuona yeye yuko pale pale, timu iko vile vile, simenielewa? Yaani kwamba hakuna kitu ambacho kimeongezeka. Shehe, nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi siwezi kwa mimi binafsi kawaida yangu siwezi kumlaumu kiongozi kwa sababu najua mpira kuna nyakati ngumu na kuna nyakati nzuri kwenye football, simenielewa? Sasa hivi tunapitia nyakati ngumu, lakini katika hizo nyakati ngumu wanalaumiwa nani? Viongozi, simenielewa? Lakini mimi binafsi namlaumu Matola kwa sababu Matola yuko muda mwingi pale, simenielewa?
Anaijua Simba vilivyo.
Anaijua Simba very well, anaijua vilivyo.
Kulitakiwa kuna mabadiliko akiwa yeye yupo.
Shehe, Zinedine Zidane alikuwa kocha msaidizi wa nani unajua? Si Carlo Ancelotti hawakuwepo kocha msaidizi. Na kipindi yuko Mourinho alikuwa Castilla Madrid B, simenielewa? Hiyo tunazungumza 2013, 2012 kama sijakosea, simenielewa? Lakini leo hii ukitafuta kocha ambaye amechukua mafanikio makubwa kwenye nini UEFA Champions League, sijawahi kumuona kama Zidane mara tatu mfululizo, simenielewa? Simenielewa? Lakini sasa tuzungumze kwa Matola, kitu gani? Mpaka kinachomwekisha leo mpaka leo awe Simba, kitu gani? Hakuna, mimi siwezi kukiona, simenielewa?
Sawa, ndio.
Binafsi naweza nikasema kwamba Matola katika vile vitu ambavyo vinaendelea yeye mwenyewe anahusika kwa namna moja au nyingine.
Yeye mwenyewe anahusika sawa, lakini wewe ni shabiki wa 17 kama sio 18 wa Simba Sport Club ambao nimewaona hapa katika viwanja hivi vya KMC. Mmoja alitokea kuniambia kwa yeye hatokwenda kabisa kule katika viwanja vya Meja Isamuhyo ambao ni malaika wa Simba, wengi wanamfahamu hivyo. Lakini wewe unasemaje? Na wewe pia utakuja kukomea hapa au utakwenda kule katika kuangalia ile mechi?
Yaani nikwambie mimi sio mshabiki maandazi wala mshabiki wa kubunga bunga. Mimi naipenda Simba, naipambania Simba. Ndio maana ukiona siku zote lazima nitaandika nguvu moja. Kila kitu, yaani sehemu yoyote ile, sio kwenye mpira tu, sehemu yoyote ile, hata kwenye biashara, kwenye nini, usipokuwa na ushirikiano mzuri hamwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hata huyu anasema kwamba hatuweza hatuenda Isamuhyo, huyo sio mwana Simba wala haitakii mema Simba wala haipendi Simba, sio mwana Simba huyo.
Malaika Simba, mwana Simba kindakindaki.
Kwa sababu angekuwa anaipenda Simba angepambana kwenye, yaani kwenye nyakati ngumu ndo anaonekana mshabiki wa kweli.
Kwenye nyakati ngumu ndo anaonekana mshabiki wa kweli na mpenzi wa kweli wa Simba Sports.
Kama wewe ambaye unavyopeperusha bendera ya Simba popote.
She, kuna bendera kwenye pikipiki yangu, si unaiona ile pale? Afu nimejichora hivi. Umo mtaani unajua nimeambiwa maneno mangapi? Nimeitwa majina mangapi? She, mimi napambana kwa sababu ya Simba, naipenda Simba kutoka moyoni mwangu. Najua kwenye football kuna nyakati ngumu na kuna nyakati mzuri, si umeelewa? Sasa hivi kwenye nyakati ngumu utaona wale mashabiki maandazi wanajitokeza sasa. Si umeelewa? Na sisi Simba hatuharibiwi na viongozi. Wanaotuharibu zaidi ni Yanga African Modern Taarab pamoja na msemaji wao. Si umeelewa?
Kumbe matatizo yote ya Simba wanasababisha ni Yanga.
Yaani si umeelewa? Yaani msemaji wa Yanga African Modern Taarab Eliza Kamwe. Si umeelewa?
Modern Taarabu
Hiyo niko wazi kwa sababu hao wanapenda sana maneno kuliko vitendo. Si umeelewa?
Ali Kamwe.
Eliza Kamwe hii alizungumza mwenyewe, si umeelewa? Msemaji wa Yanga African Modern Taarab pamoja na viongozi wao, wao ndio wanasababisha
Farakano.
mfarakano mkubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Hasa wale kwa wakubwa. Leo watazungumza hivi. Shehe, nikwambie ipite, mimi nakwambia kuanzia mechi ya leo zipite 5 tu tushinde. Wale ambao wanakuwa wanazungumza wote kuhusiana na viongozi hutowasikia tena. Wataanza kubadilika wote kama walivyokuwa wanasema mwanzo, pila tatu, pila eleni. Shehe, mechi moja tulisikia pila tatu, pila eleni. Wote walikuwa wanashambulia viongozi, wanashambulia kocha, wanafanya nini? Mpira una nyakati ngumu, waelewe kwamba kuna nyakati ngumu na kuna nyakati hiyo. Real Madrid hajafanikiwa kwamba ilipitia mazuri tu, hamna. Hiyo Liverpool sijui Bayern Munich hajafanikiwa kwenye, hakuna. Simenelewa? Hiyo Barcelona mpaka sasa hivi tunaona ina 2009 kaiangalia finali ya Manchester United na FC Barcelona, Ferguson alivyokuwa anatetemeka. Sasa iangalie Barcelona sasa hivi ambayo inamtegemea Lamine Yamal Bisho yule ambaye hafanyi kazi kama Lionel Messi. She, mpira kuna nyakati ngumu na nyakati mzuri. Kwa mashabiki wa Simba Sports, ukimwona mshabiki wa Simba Sports anasema hawezi kwenda kuiangalia Simba kwa sababu ya matokeo mabovu, huyo sio mwana Simba. Sisi ambao tunajitambua, tunajua nini tunatafuta kuhusiana na Simba. Popote ilipo tutakwenda. Kwenye uwezo wangu popote nitaifuata Simba. Au sio mashabiki wa Simba, au ni mashabiki maandazi. Ukimwona influencer yote awe mkubwa awe mdogo anaizungumza mabaya kuhusiana na matokeo mabovu ya Simba juzi tu, huyo sio influencer wa Simba. Sisi ndo kioo. Yaani influencer yote awe wa Yanga African Modern Taarab awe wa Simba. She, sijawahi kumsikia Godi Yanga akiongea vitu ambavyo havieleweki kama Yanga ikifanya vibaya. Sijawahi kumsikia Fumau, simenelewa, akiongea vitu vyovyote ambavyo havieleweki. Hata mzee wa mashuka, simenelewa, akiongea kitu chochote ambacho kieleweki kama timu yao inafanya vibaya. Sisi ni, unajua watu wana shida kuelewa, sisi ni viongozi, simenelewa. Yaani tunafuatiliwa na watu wengi, wanatuangalia tunazungumza kitu gani. Ukizungumza kitu ambacho sio cha mchezo, maana yake watatufuata, simenelewa.
Watu wanatamani furaha, lakini inafika kipindi hata mashabiki wenyewe wanaelekea kuchoka kwa sababu wanaona kila siku amekuwa ni haya haya.
Furaha zitakuja tu, simenelewa. Ndio maana nikakwambia kuna nyakati ngumu. Tumefungwa mechi mbili. Hii sio kwamba ndo hatua ya kwanza, sio labda mara ya kwanza. Hata kipindi hicho tushawahi kufungwa mara mbili mfululizo. Simenelewa, tulifungwa na Horoya, tukafunga na Raja Casablanca. Baada hapo tukajirekebisha. Lakini mimi na imani kwamba tuipambanie Simba, nguvu moja ndio inahitajika kwenye mpira.
Sawa, nguvu moja ndio inahitajika kwenye mpira. Bwana, shukrani sana.
Asante.